Wasanii wengi wametokea katika familia za kimaskini na choka mbaya, lakini kupitia juhudi zao wakawa wakombozi wa familia zao. Wewe kijana, usipoteze muda wa kushinda kwenye starehe isiyo na faida. Kumbuka ya kwamba muda haugandi, umri unasonga kama kiberiti pindi kinapowashwa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuweza kufanikiwa kufahamu mambo mengi kila siku ambayo nitakuwa nakujuza. Nitakupa historia nzuri kila panapokucha. Hii inaitwa Bongo Star. Sasa siku ya leo, wacha tuijue historia ya Mbosso na maisha magumu aliyoweza kuyapitia. Inawezekana yanaweza yakakutoa hadi machozi. Mpaka leo hii tunamfahamu kwamba yeye ndiye Muhindi mweusi ambaye anapatikana katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo kodi yake ni +255. Mbwana Yusuf Kilungi ambaye anafahamika kama Mbosso. Sauti yake iliweza kusikika duniani kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 3 Oktoba ya mwaka 1991. Ilikuwa ni huko Kibiti Rufiji, huku wazazi wakiwa na tabasamu bashasha sana kuweza kumpata mtoto huyo, akiwa ana sura ya upole, akiwa ni mtoto mchangamfu toka akiwa mdogo. Sijui ukarimu wake na uchangamfu wake aliupeleka wapi. Sasa hivi amekuwa ni mtu mkimya sana. Familia yake ilikuwa na hali ngumu sana kimaisha. Baba yake anaitwa Yusuf Mbwana Kilungi. Yeye alikuwa ni konda wa daladala na alifanya kila jitihada ili kuihudumia familia yake. Hakuweza kuitupa kamwe familia yake katika shida, katika majonzi, katika raha walikuwa pamoja. Mama yake pia aliitwa Khadija Salim Kikali. Hakujibweteka nyumbani eti asubiri pesa kwa mumewe. Yeye pia ukifika msimu wa kulima analima ili familia isilale njaa. Licha ya kutumia nyenzo duni sana, huku mikononi akiota sugu kwa ajili ya kupiga jembe, wazazi wa kijana huyo hawakukata tamaa, hawakutaka mtoto wao apitie maisha kama ambayo wanapitia wao. Hivyo wakafanya kila jitihada mtoto wao aweze kusoma, huku akiamini elimu ndicho kitu pekee kitakachomsaidia Mbosso, na wazazi wake wakiamini ipo siku watakuja kusaidiwa, na wakaamini huenda yeye ndiye akawa mkombozi wa familia ya Yusuf Mbwana Kilungi. Ndoto ya kuja kuwa msanii mkubwa alikuwa nayo tangu akiwa mdogo. Baada ya kuhitimu kidato cha 4, akawaomba sana wazazi wake wasipoteze pesa kwa ajili ya kuweza kumsomesha, ili hali kuna kitu ambacho anakipenda zaidi. Aliupenda muziki sana kiasi ambacho akiwa shambani anaimba, akiwa njiani anaimba, akiwa anatembea anaimba, bila hata ya kujali watu wanamuonaje. Akilini mwake alikuwa anaamini kwamba akienda Dar es Salaam ndoto yake itatimia, lakini haikuwa rahisi kwa mzazi yoyote mwenye upendo na mwanaye kuweza kumwacha mtoto wake aweze kuondoka kwenda mbali. Isitoshe sehemu hiyo hawana ndugu wala hajawahi kufika. Kiukweli halikuwa jambo rahisi hata kidogo kwa wazazi wa Mbosso. Walikuwa ni watu wa dini sana, hivyo ilikuwa ni vigumu sana kwa wazazi hao kuweza kumruhusu Mbosso aingie kwenye muziki. Wazazi walitaka mtoto asome ili aje kuikomboa familia, wakiamini kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Katika kijiji alichokuwa akiishi Mbosso, ilikuwa ni ngumu sana kufanikisha ndoto yake, hivyo ilimbidi atumie njia nyingine kuweza kuwashawishi wazazi wake aende Dar es Salaam kutafuta maisha. Bado wazazi walishikilia msimamo wao, kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu ambayo mtoto wao alikuwa hapafahamu, wala hawana ndugu yoyote ambaye alikuwa anaishi huko. Baada ya kuona Mbosso kila siku analia, kila siku anawasumbua, na ikabidi waweze kumruhusu aende huko. Wakaona sio vyema kumnyima furaha mtoto ampendaye sana, na mama akampa baraka zote na afanikiwe huko aendapo. Baba naye akampa viatu na begi, akiashiria ameweza kuridhia mtoto aende kutafuta maisha, japo sio kwa moyo mkunjufu sana. Ndipo Mbosso akaianza safari kutoka Kibiti kuelekea Dar es Salaam aweze kuwatunza baba na mama. Baada ya kufika, mambo hayakuwa rahisi kama alivyoweza kudhani. Hakuwa na pakulala, wala hakuwa na pesa za kutosha, wala ndugu na jamaa hakuweza kuwa nao. Hivyo akawa ni mtu wa kula kwa tabu sana, yaani akila mchana imetoka mpaka kesho mida ya mchana tena ndo tukutane. Ikifika jioni anawaza atalala wapi, kama ni stendi, kama ni kwenye maduka, kote sawa tu, ili mradi ajilaze na maisha yaendelee kusonga. Maisha yalimpiga sana kijana wetu pasipokuwa na mawasiliano na wazazi wake. Mvua ilimnyeshea, jua la utosi lilimpiga, lakini mfariji wake lilikuwa ni gitaa pekee, huku mwili ukipungua uzito sana kutokana na maswaibu yaliyokuwa yanamkuta siku hadi siku. Mwisho wa siku Mungu akamjalia akakutana na Mkubwa Fella, ndipo safari yake ikaanzia hapo. Mkubwa Fella akamchukua Mbosso, akaamini katika kipaji chake, akawakutanisha vijana watatu, ndipo wakatengeneza kundi la Yamoto Band. Kundi hilo liliwasha moto kweli kweli na lilikuwa ni tishio mpaka unaweza ukajuta kuwafahamu watoto hao. Tukapata kumjua mtu anaitwa Malomboso, tukamjua Aslay, tukamjua Beka na yule jamaa mwenye libezi jina nimemsahau, bila hata kujua maisha aliyoweza kuyapitia hadi kuwa Malomboso. Katika kundi hilo kila shabiki alikuwa anampenda msanii wake. Wa kumpenda Aslay haya, wa kumpenda Beka Flavour sawa, wa kumpenda B sawa, na wa kumpenda Maromboso sawa pia. Ndo muda walivuna mashabiki wengi sana. Sote tuliamini mashabiki kamwe hawatakuja kumsaliti Aslay, Mbosso, Beka na wote katika Yamoto Bendi. Na wenzake wote leo wamekuwa ni watu wenye kupata tabu sana. Aslay mwenye sauti ya kipekee na Eno Kibela si wa kufa njaa leo. Mashabiki kuweni na huruma, nendeni hata mkasubscribe kwa chaneli zao wapate ugali hawa watoto. Hawana management bora, ndio maana hatuwasikii, ndio maana wala hatuwaoni. Sasa kila shabiki alikuwa anakimbilia alikopenda. Kila wimbo akitoa ulikuwa ni wa moto, yani kama jina lao Yamoto Band. Mwisho wa siku shetani akapita kama upepo wa kisulisuli, akatikisa kundi lao. Mwisho wa siku likaanguka. Kundi hilo likatawanyika kama Sodoma na Gomora. Da, Mbosso akajaribu kuwashawishi wasiweze kutengana, lakini kila mmoja wao alihisi yeye ndiye mkali zaidi. Mbosso, wasamee 7 mara 70 wenzako, sasa una nafasi, una uwezo ukawaokoa wenzako. Washike mkono, hata kwa ushauri tu utawafaa. Mkubwa Fella akaamua kuacha kuongoza kundi hilo, ndipo pigo lingine wakaweza kulipata, na Mkubwa Fella akaamua kwenda kuwatumikia wananchi. Mbosso akawa hana msaada wowote ule, licha ya kuweza kufurahia maisha kwa muda mfupi tu na vile vijumba walivyoweza kupewa. Hali hiyo ya kutengana ilimpa stresi sana Mbosso, ndipo akafanya maamuzi magumu ya kuacha muziki. Huyo akaenda zake kijijini na kuamua kujikita zaidi katika kilimo. Shamba lenyewe lilikuwa ni dogo sana, hata lisiloweza kukidhi mahitaji. Udogo wa shamba ulipelekea Mbosso kujihusisha na wizi na biashara zisizo halali. Siku zilipita kiasi chake, ndipo yule mshikaji wake aliyewahi kuishi naye geto moja, na huyu si mwingine Rayvanny. Ilikuwa ni kipindi Rayvanny hajafanikiwa na Mbosso ndiye alikuwa ni mfariji wake mkubwa sana. Sasa unaambiwa ishi na watu vizuri, na hii ndiyo tafsiri yake. Ikafika muda naye Rayvanny ikawa ni muda wake wa kurudisha mema na fadhila kwa Mbosso. Akaweza kuenda kumpa matumaini Mbosso, akaenda mpaka kijijini kwao. Mbosso akaweza kushawishiwa sana arudi mjini, lakini bado moyo wake ukagoma kurudi mjini. Hakuweza kuwa tayari. Akamshawishi sana sana sana, bado ikawa ngumu, kwa sababu alikuwa na maswali mengi sana. Je, wenzake watakubali kurudiana kama mwanzo? Je, Mkubwa Fella atakubali awasimamie kama mwanzo? Au atakubali amsimamie Mbosso kama Mbosso? Mbosso akaona ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini swaiba wake mmoja akamwambia usiusemee moyo, pengine Mkubwa Fella anaweza akakupeleka katika kituo chake kingine cha muziki WCB.
Ndipo akachukua uamuzi wa kuondoka Kibiti mpaka mjini. Mwishowe akaanza maisha mapya. Safari ya WCB ikaanza. Japokuwa kulikuwa kuna changamoto zake pia, kama unavyofahamu, kila sehemu kuna utaratibu wake, kila sehemu kuna changamoto kuweza kuifikia, na hasa katika sehemu za mafanikio kuna majungu, kuna fitina, kuna uchawi, kuna kila baya na zuri. Sasa taratibu za WCB ni lazima umalize album na ndipo uweze kutambulishwa. Maisha ya WCB yakawa magumu tena. Ilifikia hatua Mbosso anakosa hata nauli ya kwenda studio. Hivyo mahudhurio ya studio yakapungua kwa kiasi kikubwa sana. Ilichukua takribani nusu mwaka bila matumaini yoyote yale ya kuweza kuingia rasmi Wasafi WCB. Siku baada ya siku akaanza kurudi tena kwenye tabia za mtaani. Asante Mungu kwa kumwokoa na kifo, kwa sababu tungepoteza mtu muhimu sana, mtu mwenye kipaji cha aina yake, Muhindi mweusi. Wakati akiwa katika harakati zake za kumaliza album, akakutana na mrembo mmoja maridhawa sana. Kiukweli Mbosso alimpenda mpaka akataka kumpeleka kwao. Mbosso akachukua daftari na peni, akaandika wimbo unaokwenda kwa jina la Watakubali, na ndipo mwanzo wa Mbosso kurudi ukawa ni mzuri tena. Na hiyo ndiyo siri ya wimbo wa Watakubali. Baada ya kukamilisha taratibu zote za WCB, ndipo akaweza kutambulishwa na mambo yakawa bomba kwake na maisha yake. Familia yake ikabadilika, ikawa ni nzuri, ikawa inafurahia matunda ya huyu Mbosso. Na huku wapenzi wa muziki wake wakiimisi sana sauti yake, akaja na radha tamu sana, radha ya kipekee, radha ya kitofauti Tanzania nzima, Afrika nzima. Kutoka kwa Wahindi, ukisikiliza nyimbo za Mbosso utasema huyu ni Muhindi mweusi bana, ama kweli amebarikiwa kuyajua mapenzi. Kusikia hivyo wakamwita Mbossokhan, huku akijizolea umaarufu Tanzania na nje ya Tanzania, na huku akipewa nickname nyingi sana kama Mbossokhan, Mbosso Shombe Shombe, sijui Mshedede. Aisee, yapo mengi sana. Kama unaweza kuyataja, emu yataje kwenye comment. Kiukweli nina mengi sana ya kumsimulia huyu Mbwana Yusuf, lakini sababu wazungu wamerahisisha mambo, wametuletea mitandao ya kijamii, nenda Google. Huko utapata mambo mengi sana, hata udaku wake. Aisee, kwa leo naomba tuishie hapa na huyu wa kumuita Mbossokhan. Nadhani unafahamu sana kuweza kufahamu historia ya mtu mwingine, kama ni msanii, kama ni mwanasiasa, mtu yoyote yule, niambie, kesho nitakuletea historia yake. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili wengine wengi waweze kuelimika na kufahamu mambo mengi ambayo sisi tunakujuza. Usifahidi peke yako. Karibu sana. Hii ni Bongo Star.